Ulipo natumai ubuheri wa afya, mie ni salama na mzima. Karibu kwenye taarifa zetu za Undugu Matukio zinazoletwa kwako kupitia runinga yetu ya Undugu. Yajayo yanakuhusu wewe mtazamaji.
Jaji Mkuu abuni jopo la majaji watatu kusikiza kesi ya kumtimua.
Huku zikiwa zimesalia masaa za kuhesabu kabla ya bunge la seneti kuanza kusikiza hoja ya kumba.
Jaji Mkuu abuni jopo la majaji watatu kusikiza kesi ya kumtimua naibu rais, huku mahakama kuu ikitarajiwa kutoa uamuzi wa kesi iliyowasilishwa na mawakili wa Gachagua hapo kesho.
The election of an elected official by reference to the turnout of voters. You are elected in constituency X where there are 20,000 registered voters. Only 2,000 came out and voted in the election in which you were returned. That is the way the constitution works.
Seneti yatupilia mbali hoja ya kumbandua gavana wa Kericho Eric Mutai kwa kosa kuwafikia theluthi mbili.
The Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, how do you plead to ground 3? Guilty or not guilty?
I plead not guilty.
Serikali za kaunti zatakiwa kushirikiana na serikali ya kitaifa katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Ushirikiano huu wa serikali ya kitaifa na county governments ni ya maana sana, ndio tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba Wakenya wana pahali ambapo pana heshima, ambapo wataita makao yao.
Na mwili wa mtoto wa miaka 4 wapatikana kisimani katika kijiji cha Shikambi, kaunti ya Kakamega.
Sasa baada ya saa kidogo ndio ninaambiwa ya kwamba mtoto ameanguka kwa kisima. Kurudi kukwenda kutazama nikakuta ya kwamba amekwisha aga dunia.
Nite Sebastian Maria 0782705705, unaeleza ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Kumbuka kwamba tupo mbashara kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nitakuwa naye Priscilla Mwangi atakayekuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Karibu ni kujuze mengi zaidi. Jaji Mkuu Martha Koome amebuni jopo la majaji watatu ili kusikiza kesi ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini. Majaji hao ni pamoja na Jaji Eric Ogola, Jaji Anthony Mrima na Jaji Fred Mugambi. Haya yanajiri huku mawakili wa naibu rais Rigathi Gachagua wakiongozwa na wakili Paul Muite wakitaka mahakama kusitisha hoja ya kumbandua afisini naibu rais katika seneti. Jaji wa mahakama kuu Chacha Mwita anatarajiwa kutoa uamuzi wa kesi hiyo hapo kesho.
Huku zikiwa zimesalia masaa za kuhesabu kabla ya bunge la seneti kuanza kusikiza hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua afisini, mawakili wake wameendelea kuzidisha juhudi za kujaribu kuirai mahakama kumwokoa naibu rais Rigathi Gachagua.
Notice of motion and this new petition are anchored on that passage of that resolution, which has wholly ripened the matter. There's nothing more for the National Assembly to do. So under the doctrine of ripeness.
My Lord, my submission is that this cannot then be the forum in which that order is enforced.
Wakiongozwa na wakili Paul Muite, mawakili hao wamesema kuwa shughuli ya kusikizwa kwa maoni ya Wakenya kuhusu hoja hii ya kumbandua naibu rais afisini haikuandaliwa kwa njia inayostahili kuambatana na katiba.
The election of an elected official by reference to the turnout of voters. You are elected in constituency X where there are 20,000 registered voters. Only 2,000 came out and voted in the election in which you were returned. That is the way the constitution works. There is no compulsion that everybody takes place. There is no threshold set out in the constitution for a return on public participation.
Mawakili hawa wakisema kuwa maoni ya Wakenya yalisisitiza kuwa iwapo Gachagua ataondolewa afisini, basi aondolewe pamoja na rais, jambo ambalo bunge la kitaifa halikuzingatia.
And there was a concern at the speed at which the process is taking place. Again, in that submission, there is no statement that the second respondent proceeded or sat irregularly, or that the transmission of the resolution from the National Assembly to the Speaker was irregular. My Lord, all of them took place within the prescribed constitutional parameters. And the speed at which any of those took place is not impeachable unless it can be established that they took place outside the time prescribed by the Constitution.
Haya yanajia wakati ambao viongozi wa kisiasa wamejitokeza na kuonekana wakimtetea naibu rais, wakisema kuwa ni sharti walitetee taifa la Kenya na kutokubali taifa kuharibika.
This country is facing challenges which cannot only be associated with the deputy president. These challenges must be put where they belong, and they belong to the head of the state. That is the president.
We shall not watch our country go to the dogs. And if we don't stop it, it will happen.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai sasa ana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya bunge la Seneti kutupilia mbali hoja ya kumbandua kwa misingi kuwa hoja hiyo haikuafikia theluthi tatu. Maseneta 34 walipiga kura kuunga mkono ombi lililowasilishwa na upande wa mawakili wa gavana huyo. Gavana Mutai awali kupitia mawakili wake alikuwa amehoji kuwa bunge la kaunti halikuwafikia theluthi tatu wakati wakimbandua.
Baada ya bunge la kaunti ya Kericho kumbandua gavana wa kaunti hiyo Eric Mutai, bunge la seneti limepokea na kuanza kusikiza hoja ya kumwondoa afisini gavana huyo.
Honorable Senators, ladies and gentlemen, as you recall, at the commencement of the hearing of the proposed removal by impeachment of Dr. Eric
Gavana Mutai ambaye alifika mbele ya seneti amekana tuhuma zote dhidi yake ambazo ni pamoja na utumizi mbaya wa ofisi yake, ukiukaji wa katiba na matumizi mabaya ya pesa zilizotengwa kuwasaidia waathiriwa wa ajali ya Londiani.
The acts of the governor enumerated above have collectively brought dishonor and disrepute into the office of the governor in violation of Chapter 6 of the Constitution and the Leadership and Integrity Act 2012. The Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, how do you plead to ground 3? Guilty or not guilty?
I plead not guilty.
Wakili wa kaunti ya Kericho Elias Mutuma amewasilisha ombi kwa spika wa bunge la seneti Amason Kingi kulinda shahidi anayetarajiwa kutoa ushahidi dhidi ya gavana Mutai.
Counsel indicated that in correspondence that had been issued to the office of the clerk, the County Assembly had requested that arrangements be made to secure the anonymity of one of the witnesses who will be testifying for the County Assembly.
Haya yanajiri huku kesi imewasilishwa kuzuia bunge la seneti kusikiza kesi dhidi ya gavana Mutai kwa madai kuwa seneti haina mamlaka ya kuamua kuhusu hoja husika kwa kuwa hoja hiyo haikupata uungaji mkono wa angalau theluthi mbili ya wawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti ya Kericho.
Honorable Senators, the motion having been approved, the hearing proceedings on the proposed removal from office by impeachment of Honorable Dr. Eric Kipkoech Mutai, the Governor of Kericho County, hereby terminates.
James Mwangi, Undugu TV.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amezitaka serikali za kaunti kushirikiana na serikali ya kitaifa katika mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, akibaini kuwa serikali za kaunti ni wadau wakuu katika mpango huo wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Akizungumza alipoongoza hafla ya kuidhinisha wiki ya Boma Yangu katika kaunti ya Kwale, Mudavadi alitaja kuwa mpango huu una azma ya kutatua ukosefu wa nyumba za bei nafuu miongoni mwa Wakenya. Kwa upande wake, waziri wa ardhi Alice Wahome akisema dhana mbaya Wakenya waliokuwa nayo kuhusu mradi huu tayari imeisha.
Mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu ukiwa miongoni mwa ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, waziri wa ardhi, kazi za umma na ujenzi Alice Wahome pamoja na viongozi wengine wameongoza hafla ya kuidhinisha wiki ya Boma Yangu katika kaunti ya Kwale.
Boma Yangu Week is all about enabling every Kenyan to use the possessive expression, my home. And that is why our theme is housing the nation and empowering the future.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkuu wa mawaziri amezitaka serikali za kaunti kushirikiana na serikali ya kitaifa katika mpango huu, akibaini kuwa serikali za kaunti ni vigezo muhimu katika ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
Uhusiano huu wa serikali ya kitaifa na county governments ni ya maana sana, ndio tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba Wakenya wana pahali ambapo pana heshima, ambapo wataita makao yao. Tushikane pamoja na tujenge, na mimi nasimama hapa nikisema kwamba nguzo yetu sana kwa haya maneno, kusema ukweli, ni serikali za ugatuzi. Tushikane kabisa, kwa sababu hapo ndio nyinyi mtatuchezesha mpira ambao tutahakikisha tutafaulu kwa lengo hili.
Mudavadi na aliyekuwa anamwakilisha Rais William Ruto alitaja kuwa mpango huu una azma kutatua uhaba wa nyumba za bei nafuu miongoni mwa Wakenya na kutaja kuwa mpango huu utawezesha ukuaji wa miji.
Accessible and adequate housing is a fundamental constitutional right. However, with a growing population and rapid urbanization, we face a serious challenge in fulfilling this right. To meet the demand, we need to deliver 250,000 new housing units annually. Yet we currently produce only about 50,000.
Waziri Wahome akisema kuwa dhana mbaya Wakenya waliokuwa nayo kuhusu mradi huu tayari imeisha na Wakenya wameanza kuunga mkono kikamilifu.
We need to thank the Kenyans for allowing us to continue to receive the affordable housing levy. I think the negativity that was there, largely it was misinformation. I'm glad to know that as the houses are coming up, the units are coming up, and as we now get into the next phase of releasing the units into the population, into people, we know that there will be better reception.
Ni hafla iliyohudhuriwa pia na baadhi ya magavana wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi.
We would like, as a Council of Governors, to congratulate the Ministry of Housing for this initiative, having seen that it's actually indeed creating employment and has the potential to give decent housing to Kenyans.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Kwingineko ni kwamba kamishna wa kaunti ya Narok Kipkech Lotiatia amewahimiza wakazi wa kaunti hiyo kudumisha amani ili kulinda usalama wao na majirani zao. Hii ni kufuatia mizozo kati ya baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo na wakazi wa kaunti ya Nakuru kushuhudiwa wiki chache zilizopita. Aidha, gavana kaunti hiyo amewahakikishia kuwa atazungumza na gavana wa Nakuru ili kusuluhisha mizozo hiyo.
Ni katika hafla ya uzinduzi wa soko jipya la kuuza mifugo lililojengwa na serikali ya kaunti ya Narok katika kituo cha biashara cha Tipis. Akizungumza na wakazi wa kaunti ya Narok, kamishna wa kaunti hiyo Kipkech Lotiatia ameomba kudumisha amani na kutojihusisha na mizozo inayoendelezwa na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo ya Narok na wale wa kaunti ya Nakuru, kwani vurugu za namna hiyo zinaweza kuleta madhara kwao.
Tulinde msitu yetu, tupande miti kwa wingi, hewa iko sawa, iko mvua, na tulinde miti yetu ambayo tunatusaidia sisi kulete mambo ya climate iwe sawa sawa na mvua, na ipate pia tupate malisho sawa sawa. Mambo ya msitu ambayo mmesema, mambo ya kule msitu ati kwamba kuna wanyama wamenaswa, wameshikwa kwa sababu walikuwa wanaenda kunywa maji. Naambiwa kule ni kaunti jirani, Na nataka niseme ya kwamba nitafanya kuwasiliana na wale walinda msitu na wale viongozi pia ya kaunti, tujue ni nini, na kama hakuna hatua, hakuna hatia, wasaidi wasaidiwe, waachilie ng'ombe hao. Na niseme pia tushirikane na wale pia walinda msitu, tuchunge kabisa, tusikubali msitu yetu iharibiwe kwa ukataji wa makaa na ukataji wa miti ya kwenda kuuza.
Lotiatia akiwahimiza kuchunga misitu yao kwa kupanda miti zaidi, bali si kukata miti, ili kusaidia kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Pia mzozo kule, naambia kuna mahali inaitwa Logoman. Juzi kulikuwa na fujo kule na watu walizozana kwa sababu ya malisho na mambo mengine, hata haikuwa malisho, nasikia ilikuwa inatokana tu mambo ya nini, walikuwa wanapigania nini, si mnajua? Si mnajua nyinyi? Kwa hivyo hiyo mambo ikome, hakuna haja kupigania mambo kama hayo, si ni sawa? Kwa hivyo mimi nataka niseme shukrani kabisa, tulinde, tudumishe mambo ya msitu wetu iwe sawa sawa, na tushirikiane na viongozi wetu ambao wako katikati yetu, ambao wanatuongoza, tudumishe amani na kuendesha mambo ya uchumi ya wodi yetu iwe sawa sawa.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti hiyo Patrick Ole Ntutu amesema kuwa atafanya mazungumzo na mwenzake gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika ili kutatua tatizo na mizozo iliyoko kati ya baadhi ya wakazi wa kaunti hizo mbili na kudumisha usalama. Aidha, Ntutu amewahimiza kudumisha amani.
Kuendelea kusema ya kwamba hii mambo insecurity ambayo iko hapa kwa Logoman Forest, hiyo itaisha. Mimi na counterpart yangu wa Nakuru tutaenda kuketi tusuluhishe hiyo shida.
Immaculate Karemi, Undugu TV.
Japo nisome jumbe moja iliyopo kwenye meza yetu ya habari. Musyoki Emmanuel anasema kwamba anatazama akiwa Machakos. Nami nichukue pumziko fupi anga niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 inaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Na mtazamaji wangu, karibu tena nikujuze mengi zaidi. Hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Shikhambi, kaunti ya Kakamega, baada ya mwili wa mtoto mwenye umri wa miaka 4 kupatikana ndani ya kisima. Inasemekana kwamba kijana huyo alikuwa amekwenda kucheza na kisha baadaye mwili wake kupatikana katika kisima cha jirani. Wakazi wa eneo hilo wamekitaja kisima hicho kuwa hatari, huku wakitaka kizibwe ili kuzuia jambo kama hilo kutendeka tena. Mwili huo umepelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kakamega huku uchunguzi ukiendelea.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kusikia kwamba mjukuu wangu ameanguka kwa maji, maana mama yake Alienda kwao na mimi nikabaki na watoto. Kwa hivyo mimi ndio ninatunza hawa watoto. Sasa nilikuwa nawatafuta ili waje wale, lakini nikakuta hawako. Sasa baada saa kidogo ndio ninaambiwa ya kwamba mtoto ameanguka kwa kisima. Kurudi kukwenda kutazama nikakuta ya kwamba amekwisha aga dunia.
Sasa mimi nilikuwa nimelala kwa nyumba, watoto wanacheza nje. Huyu Bena, Dau na mtoto wangu. Dau akakuja kuniita, "Mama Bradley, kuja uone Bena ameanguka kwa maji." Mimi nikakuja mbio, nilikuwa nafikiria ndamanguka tu ndani. Ile jirani yangu akienda kuita watu, mimi nikajaribu kumtoa na nikamtoa, kumtoa akakooa. Tukaanza kumfinya maji, lakini mimi sijui wanafanyanga. Kumbe alikuwa ashakufa.
Ilikuwa ikitumika, imekaa mwaka moja. Nilikuwa nimefunika na hii magogo na nikahama sky hapa na nikaenda kukaa kwingine. Lakini nilikuwa nimefunika na hii magogo.
Ikuwe funzo kwetu mahali pengine kama kunaweza kuwa na kisima, mtu anachukua ile utaratibu wa kufunika, yani ikuwe na ile safety mzuri kabisa ya kuzuia hata mtu mzima unaweza teleza ukaanguka ndani ama mtoto.
Tukiachana na taarifa hiyo ya tanzia, huku nako familia moja kutoka mtaa Sio viungani mwa mji wa Bungoma inahofia kupotea kwa mwanao Jonathan Nabwire Simiyu mwenye umri wa miaka 20 aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Kenyatta jijini Nairobi. Kulingana na Douglas Simiyu ambaye ni babake, Jonathan alipotea tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka huu, wiki chache baada ya kurejea shuleni, akisema kuwa wanahofu kutokana na habari zinazokinzana wanazopata kutoka kwa rafikie aliyekuwa naye mara ya mwisho kabla kutoweka kwake. Familia hiyo sasa inaomba serikali kuwasaidia kumtafuta mpendwa wao.
Mtoto wangu ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta University alitoka hapa akirudi shule tarehe 9 mwezi wa 9, na mnamo tarehe 29 mwezi huu wa 9 tukapata ripoti kwamba mtoto hapatikani. Tumejaribu simu zake zote ambazo tunajua na bado ziko off, hapatikani. Kulingana na ripoti ambayo tulipewa ni kwamba walitoka wakiwa wawili na kijana ambaye huwa wanasoma na yeye. So kijana ule alielezea kwamba walikuwa wanaenda graduation ceremony ya kazini yake. So walipoenda pale na ikaisha, wakati waliporudi kwa njia ndiposa akasema Johnny naye alikuwa mbele yake na yeye alikuwa nyuma yake. So akasema kwamba Johnny alisonga mbele na akaenda kuongojea kwa petrol station. Mama ndiye anajua, mimi sikuenda. So walipompigia simu akaambia ameongojea mbele na hao walikuwa nyuma yake kulingana na ripoti yao. So walipofika kwa petrol station, wanasema walipopiga simu tena hakuwahi shika na hivyo ndio alipotea.
Ninaomba yeyote aliye na habari zozote kuhusu mtoto wetu, tafadhali mtusaidie ili tukaweze kupata mtoto wetu. Kama familia hatuli, hatulali, tuko tu, tunaomba usaidizi wenu, haswa sana serikali, viongozi wa Bungoma, Bwana Senator popote ulipo, Wakoli, MP popote ulipo, Mr. Makali, tunaomba usaidizi wenu kama familia. Tumetafuta mtoto kwa muda mrefu hatujampata. Tunaomba mtusaidie.
Naam, viongozi wa kanisa Katoliki eneo la Makima, kaunti ya Embu wameonyesha wasiwasi kuhusu uwezekano wa vurugu kati ya makundi yanayodai umiliki wa ardhi ekari 44,000 ya Mwea. Hii ni baada ya baraza la wazee la Ngome kutoka jamii ya Mbeere kutishia kuvamia kipande hicho cha ardhi wanalodai kuwa ni ardhi ya kisiasa. Sasa kanisa inataka serikali kuingilia kati, kwani swala la umiliki wa ardhi hiyo umekuwepo kwa muda mrefu.
Tunajua kuna watu wanaishi huku, na tisho kama hilo ni jambo ambalo linaweza kuibua msukosuko, ni jambo ambalo linaweza kuleta matata, na zaidi ya matata tu, sio matata ya kuongea, vita ambao kuna kupigana. Watu wa sehemu hii siku hizi nimekuwa nikisikiliza mambo yanaendelea, wameanza kukumbuka mwaka wa 2018 ambao kulikuwa na kitu Cha namna hii, na kulikuwa na mauaji, kulikuwa mpaka sasa kuna watu wamepata majeraha na hawajaweza kujirejesha jamii zao. Kwa hivyo sasa wanavyosikia wanakuja tena, kuna matayarisho yameendelea katika vijiji ya Makima. Kuna watu wanaanza kuona inaweza kuua kama siku ile nyingine, na kama tuliumizwa, kama mtu wangu amekuwa anjiwezi, basi wameanza kujitayarisha kwa njia nyingine, kuongopa, na katika hali hiyo mambo hayaendi vizuri. Ningemwomba sana Mheshimiwa Kindiki ambaye anasimamia masuala kama haya, hawezi kunyamazia, na swali limeendelea miaka nenda miaka rudi. Ni wakati wa serikali kusema mambo haya, ni wakati wa serikali kuingililia. Na kwa sasa hivi kuna urgent need of Bwana Kindiki, Mheshimiwa, uangalie jambo hili la tarehe 17 bila kusema itakuja kuishi tu, itakuja kumalizika tu. Ni wakati watoto wanajitayarisha mitihani, na bila shaka kukitokea furugu yoyote, wanafunzi hawatafanya mitihani vizuri, hawatajitayarisha vizuri.
Wakazi eneo la Tharaka wanamtaka gavana wa kaunti ya Tharaka wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki kukamilisha ujenzi wa barabara kuu ya kutoka Tunyai Ntaara hadi Marimanti. Ujenzi wa barabara hiyo ulianza miaka 7 iliyopita wakati wa muhula wa kwanza wa gavana Njuki, ambapo ni kilomita 3 pekee zilizojengwa. Wakazi hao wameghadhabishwa na hali mbaya ya barabara hiyo ya kilomita 20. Aidha, waliwafukuza baadhi ya maafisa wanaosemekana kutoka kwa serikali ya kaunti ambao walitaka kubomoa bango la ujenzi wa barabara hiyo eneo la Ntaara.
Shida kubwa ni hao watu wanakujanga usiku, wengine wanakuja mchana kung'oa hii kitu Muthomi Njuki alitengeneza, na ahadi yetu alikuwa anasema hii barabara atatengeneza mpaka huko Ntaara, lakini kwa saa hii hakuna kitu yenye alifanya. Hii barabara iliharibika kabisa, hakuna mahali pa kupitia, pikipiki zetu zinaenda zikianguka anguka huko.
Hii barabara iko na mashimo sana, kutoka hapa kwenda hapa Tunyai, watu wanavunjikanga miguu sana. Na pikipiki haiendi vizuri kwa sababu njia iko na manini sana.
Lami imetoka Tunyai ikikuja mpaka ikienda mpaka Nthara. Baada ya kufika pale Gakurungu, hata ile lami iliachwa hapo bila hata kutengenezwa, ni kama kilomita 3 zenye zilitengenezwa, kuhakikisha ya kwamba hata ile lami iko pale si lami ambaye ni ya kawaida ya watu kupitia juu, hata ni lami tu ya mawe mawe imeharibika. Na lami tayari tunaonyeshwa hata kwa Senate ya kwamba lami iko through kutengenezwa mpaka na contract mwenye alikuwa amepewa kazi. So kandarasi mwenye alipewa hii kazi ni kama ilimlemea kidogo.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma katika kaunti ya Narok imelaumu wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu na baadhi ya wanasiasa kwa kushinikiza afisi hiyo kufungulia mashtaka washukiwa wa mauaji kabla uchunguzi kamili kukamilika. Mkuu wa idara hiyo Kitonga Murang'a akidokeza kuwa si sawa kumfungulia mshukiwa mashtaka kabla ya uchunguzi wa kina kufanywa, kwani sheria inasema uchunguzi unapaswa kufanywa kabla ya kesi kufunguliwa na kufikishwa kotini.
Nakuja kuongelelea mambo ya mada ama mauaji yale yamekuwa yakifanyika hapa Narok County. Tunasema kwamba hao mauaji vile tunaziangalia kila kesi ikiwa na facts zake, vile tunaona kila hizi mauaji zote haziambatani na hatuwezi sema ni mtu mmoja ama watu wawili ama kikundi ambayo zinafanya hizi mauaji. Kwa hii kesi ya mtoto wa Professor Dapash, hiyo kesi ni muhimu kwetu, tunafuatilia sana. Kuna wale suspects tuliweza kushika, na vile tuliangalia evidence tunaona wanaweza kutusaidia kupata ukweli mahali ipo. Tuliona kwamba hakuna ile evidence tulikuwa nayo ya kuendelea kuwashikilia kwa sasa, lakini tunaendelea kuwafuatilia kuona kama tutaweza kupata ushahidi wingine ile itaweza kuwapeleka mbele kama ni hao walifanya hiyo kitendo. Lakini kuna ile evidence tumeweza kupata tena na polisi wanafuatilia ile inaonekana kwamba inawezekana kwamba ama kuna uwezekano kwamba kuna watu wengine wale walifanya hiyo kitendo. Tunasema ni muhimu sana kukubali prosecutions na investigations waweze kufanya kazi yao kwa ile tunaita professionalism, Ili tuweze kuwa na kesi ile inaweza simama kwa koti bila kufutiliwa mbali.
Did their work of investigating, and based on the information that we had received at that time, we arrested a number of suspects for purposes of aiding with investigations, because they had either been one way or the other been mentioned or had been captured around that place, but not specifically at the scene of crime.
Kwingineko ni kwamba katika juhudi za kupunguza idadi ya watoto wanaorandaranda mjini Nanyuki, wanabiashara mjini humo wameanzisha shule ya kiufundi itakayowapa wanarika na watoto kutoka kwenye familia zisizojiweza masomo ya kuwawezesha kujikimu kimaisha. Baadhi ya taaluma hizi ni uokaji wa mikate na keki, ususi na muziki. Biashara hizo zinalenga kuwapa fedha za kulipia karo. Msimamizi wa shule hiyo Paul Mwaniki amewarai Wakenya kuanzisha miradi kama hiyo ili kuwapa vijana ujuzi utakaowawezesha kujitegemea na kuendeleza maisha yao.
Kujeni mnunue mikate kwetu, njooni hata mnunue keki kutoka kwa shule yetu kwa bei nafuu ambayo ni fresh. Tutaweza kupata hela za kutosha kuwasomesha watoto vijana wetu hapa Nanyuki. Vijana ambao wamehitimu ama wale wajahitimu pia wanaweza somea hapa diploma, certificate, artisan, kwa sababu KNEC, NITA, CBET wote ni our accredited bodies za kufanya examination.
Nilikuja hapa sikuwa na pesa. Actually nilikuwa na 1000 ya registration, the rest sikuwa na pesa yoyote. Sasa shule ilinisaidia, ilinipea scholarship, nikasoma bila kulipa fee.
Si lazima tu uajiriwe, pia unaweza kujiajiri mwenyewe na kujisimamia katika mahitaji yako ya kesho. Kwa hivyo unga pia unapopika chochote, hata kama ni donut, mikate, si lazima uajiriwe, lakini unaweza jiajiri.
Nami nisome jumbe ambazo zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Niko ndani ya Undugu TV kama ilivyo desturi. Ni Wycliffe Ongeri kutoka Athi River. Undugu TV ni Honorable Chris Baraza from, anasema kwamba Gachagua akienda home ni heri wote waondoke. Pastor Sami Chalo anatazama nikiwa Mudhiru Makima Mwea. Millicent Laket kutoka Konza City na watakia wajioni njema Faith, Mama Mary Lanket, Baba Lanket, Ragi na Mama Jedida. Bernard Kilonzo nafuatilia nikiwa Mbovuni Salvation Mbooni. Nina hakika hakuna ushahidi wa kumbandua Riggy G. Mimi ni shabiki wa Undugu TV, natazama nikiwa Machakos. Nilikuwa nawajulisha kwamba leo hii TV yenu. Asante sana kwa jumbe hizi zilizopo siku ya leo. Nimekuwa wako Sebastian Maria, kwa heri.